Wale walikuwa wananipigia debe na umwa wamekwisha kufa. Mrema anapenda. Kwa hiyo nataka kuambia wananchi wa Njia Panda, sikutendewa haki kuja kukata rufaa kwenu. Kama itawapendeza, mnirudishie ubunge wangu mlioninyang'anya. Na mtaona 2015 Rais Dr. John Pombe Magufuli alipita hapa akanikuta niko nyumbani kwangu na watoto wangu na mke wangu. Akaambiwa, mbona umempita Mrema, mbona hujamsalimia? Akafika kama kilomita 3, Rais Dr. John Pombe Magufuli akarudi kuja kunisalimia. Kwa hiyo mnaweza mkaona ukaribu wangu na rais wangu. Alipofika hapa akaniambia, Mrema, naomba uniuze, naomba unipigie debe. Nikasimama kwenye gari lake nikasema, Watanzania, kama mnataka rais mzuri, rais bora, chagueni Dr. John Pombe Magufuli. Na yeye akawaambia, kama mnataka mbunge anayefaa, mbunge nitakayeweza kufanya kazi naye, kama mtaki ule wa CCM, chagueni Augustino Lyatonga Mrema. Alisema kusema. Alisema. Kwa hiyo rais aliwaelekeza watu wa Vunjo, mnichague. Sasa hamkunichagua, ule upepo wa kisulisuli ukapita. Na alisema rais wangu, kama mnaomba msamaha nimewasamehe. Na akawaambia, mnasema Mrema ni mgonjwa, mimi nitamtibu. Na kweli Rais Dr. John Pombe Magufuli alinipeleka India kwa wataalamu mbalimbali duniani kuangalia tatizo langu ni nini. Lakini la pili aliwaambia atanipa kazi. Alisema kusema, rais mwema, rais mwadilifu, rais mcha Mungu. 2016 akaniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole kuangalia wafungwa wa nchi nzima. Na washangaa wanaosema ni mzee, mbona parole inaangalia? Mbona rais ni mtu makini, hawapi kazi watu wazee? Kwa hiyo nikapewa kazi ile kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 akaniongeza tena 2000, akanichagua tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole mpaka 2023. Kwa hiyo akija mpumbavu hapa Njia Panda akikwambia Mrema amechoka, mbona huo uchovu rais hauoni? Mbona rais anampenda? Mbona rais alimpa kazi? Hiyo la kwanza nataka kuanza nalo. Kwa hiyo nyie mkasema tunamchagua kijana, nikasema yangu macho. Mkachagua kijana wenu, mlimuona mkumuona? Amekuwa ya haya hajawa ya haya. Sasa naomba msifanye makosa tena. Haya, mmemsikia rais na Mrema wake alipokuwa Kigoma alisema, alimtaja kwa jina Agustino Lyatonga Mrema wa chama cha TLP, akasema namsaidia. Fikiria, Mrema ana msaada hata kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama rais anakiri, tashindwa kukuhudumia wewe, naweza siwezi? Sasa naomba niulize, tuko wagombea wanne. Je, amewahi kumtaja mbunge wa CCM anaitwa nani? Kimei. Amekwisha sema Kimei anamsaidia. Alisema Kimei Mrema anayemsaidia rais, Kimei Mrema. Sasa mtu huyu ambaye mpaka rais anamtaja kwamba anamsaidia, kama anaweza kumsaidia rais na rais akakubali hadharani, ina maana kwamba na uwezo wa kusaidia watu wangu wa Vunjo. Rais alisema Mrema anamsaidia. Alisema Mrema umbatia. Mrema mimi hapa. Alisema Mrema au yule mama wa Chadema anaitwa nani? Grace Kimei.
Kwa hiyo nachotaka kujua kuwaambieni kwamba mimi na umuhimu katika historia ya nchi. Haya, juzi nimefiwa na ndugu yangu.